Waamuzi mlioko hapa, wafanyakazi wa TFF na bodi ya ligi mlioko hapa, waandishi wa habari, habari za mchana. Niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya kuweza kukutana na nyinyi hapa na kwa kutupa kibali kwamba mipango yetu kama tulivyoipanga imeenda vilivyo. Mafunzo yenu ya kipindi hiki yametokea katika muda ambao nasema ni muda mwafaka, kwa sababu ni sehemu kipindi ambacho kulikuwa na taharuki kubwa sana kuhusu uchezeshaji wenu. Kuna mambo mengi tu yanazungumzwa, mengine ya wadau kwa kutokujua mabadiliko ya sheria, lakini mengine nayo mnayafanya labda kwa makosa ya kibinadamu, na kuna mengine tunaona kabisa sijui ni uzembe au ni makusudi ambayo imekuwa inafanyika. Na vyote hivi vilikuwa vinafanyika, mhanga ni mimi. Sijui hayo maisha ninayoishi mimi ni maisha ya ajabu sana. Mimi ninayofanya huko yanahamishiwa kwangu. Mimi maisha yangu yote, hata walipokuwa wanachezesha wakina Liunda, mimi nilikuwa kiongozi. Hata siku moja mimi sijawahi kwenda kumfuata mwamuzi wala kumpa maelekezo. Sikuwa na uwezo wa uthubutu huo, ingawa najua yalikuwa yanafanyika, na mengine nilikuwa nayashuhudia enzi hizo za giza. Kwa hiyo nimekuwa kiongozi, nimejitahidi sana. Kuna marafiki zangu sana waamuzi, na Jonesia yule, kuna Ahmad Simba, nimekaa nao Kagera, nimeishi nao kama marafiki, tunasaidiana. Lakini kabisa sana sana tunamwambia saa nyingine akaenda kuchezesha timu yangu, bana timu yangu sio kaionea, chezesha fair. Uongo jamani? Lakini sijatoa maelekezo hata siku moja. Lakini nimekuwa mhanga wa hilo. Watu wanavumisha, wanatengeneza, lakini unapokuwa kiongozi inabidi uyavumilie yote. Amezungumza ndugu yangu Credo hapa kuhusu vyombo vya habari, na bahati nzuri viko hapa na vinanisikia. Sema kweli vyombo vya habari vimekuwa vinawahukumu waamuzi saa nyingine kwa kutokujua, lakini kujifanya wao wanafahamu wakati hawafahamu. Mpaka tumefikiria kwamba angalau basi kule kwenye yule ambaye ni mdau wetu ambaye kuna na wachambuzi, basi unapokuwa angalau kuna mechi, basi aende hata mwamuzi mmoja ambaye au mkufunzi ambaye anazijua sheria aweze kuzungumzia, kwa sababu wao tayari wanakuta wanaulizana, hivi jamani, kama kitu cha ukweli hii rangi ni nyeupe hapa, kila mmoja hii mic hapa rangi gani? Nakaa wanaichambua, huyu anasema nyeupe, huyu anasema blue, anasema kijani. Sasa hayo ni mambo ambayo tunaona tuwasaidie wenzetu wawe katika utaratibu mzuri wa kuweza kutusaidia, kwa sababu saa nyingine wao ndio wanaozusha mitafaruku hiyo. Au mpira umekwisha, anakwenda kumhoji kocha, anamwambia unaonaje uchezeshaji wa mwamuzi? Makocha ambao ni waadilifu wanakataa, wanasema mimi hiyo sio sehemu yangu, mimi nazungumzia mchezo. Hilo tutajaribu, tutakaa, tutawaita, tuwaelimishe sheria mpya hizo zilizofundishwa. Tutatayarisha pia watu wa media hawa wanaojiita wachambuzi, angalau wakae waweze kufahamu na kutafsiri zile sheria. Lakini pia sisi kama shirikisho tumeona kwamba ili tuweze kufanya na tuwe na ustawi mzuri kwa maendeleo ya soka la nchi yetu, basi kuwe na bodi ya ligi ambayo inasimamia ligi zetu hizi. Sisi tumebaki na kombe la FA na ligi zile za RCL chini, kwa sababu hizi zingine zinafanywa na mikoa. Kwa hiyo wenzetu wa bodi wanafanya na wanajitahidi kwa sehemu yao, na wana kamati yao ile kamati ambayo inatakiwa raundi ikiisha kabla ya saa 72 Raundi imeshaisha, waweze kukaa na kufanya maamuzi ya michezo mbalimbali. Sasa hizi timu zetu pendwa hizi, mmoja anaweza kuwa akacheza juzi akamaliza, mwingine anacheza anamalizia raundi. Akimalizia raundi, siku ya pili kamati ikikaa wanasema wamekaa kwa ajili ya ile timu iliyomalizia raundi, kwa sababu ina matukio. Hawajui kwamba ni raundi ile, yule mwingine tulikuwa tunasubiri. Hauwezi kukaa kila baada ya mechi, lazima ukae. Na wananitumia mimi nawaambia kamati zitakaa. Kwa nini haijakaa jana? Leo kisa timu yetu mchezaji wetu kafanya hivi, nyinyi mnakaa haraka sana, hii nyingine hamjakaa. Kwa hiyo pia tutaeleza wenzetu wa bodi ya ligi angalau watoe ufafanuzi uendeshaji nao wa hivyo vyombo ambavyo vinaisaidia ligi. Hii nimezungumzia kwa upande wa kuwalinda nyinyi, na waamuzi wanatakiwa walindwe wasiingizwe katika matatizo ambayo sio ya kwao. Hilo nimesema mimi nitasimamia na nitahakikisha kwamba anayefanya kwa kufuata kanuni tutaendelea kumlinda. Lakini kwa upande mwingine, kwa sababu sisi ni binadamu na tunaishi kwenye maeneo hayo hayo, kuna wengine ambao sio waaminifu, mmekuwa na matatizo na mnakwenda kutuharibia mchezo wetu kwa makusudi kabisa, hata sijui na mimi sio mwamuzi, lakini huwa nauliza, na bahati nzuri napenda kusoma sana kanuni zinasema nini na sheria zile. Mnapokuwa kwenye timu mnachezesha, wote ni timu moja, mpaka anayekaa mezani anapoona tukio atakiwa awasaidie wenzake. Watu wanasema sijui VAR, nyinyi mnajua gharama ya VAR. Sawa, bahati nzuri serikali imesema inaliangalia hilo, lakini ili kupata ile VAR seti nzima ni karibu bilioni 14.5. Lakini pia mbali ya hizo kamera za Azam, VAR nao wanatakiwa wawe na kamera zao kuanzia 33 mpaka 38 na za aina tofauti. Lakini VAR pia sio ya kwetu sisi. Hata tukiamua kuweka lazima tupate kibali kwa wale ambao wametengeneza VAR ambao ndo mali yao. Lakini pia kila inapochezwa mechi lazima VAR, vilabu vinatakiwa vishare zile gharama za VAR ambazo karibu ni kama bilioni ngapi sijui, kama bilioni 7, milioni 7, milioni 7 kwa mechi ambayo ni gharama. Je, huo uwekezaji mkubwa tunaotaka kwenda kuufanya huko, kwa nini tunaufanya huo? Kwa sababu nyinyi mnapelekea kilio kwamba watu waende wakatafute VAR. Kuna maamuzi mengine mnayafanya ambayo labda tunasema yule mmoja anayeshika firimbi hajaliona leo kwa sababu ile tukio hao wengine wameliona kwa sababu limerudiwa kwenye television. Lakini je, wote wanne uwanjani hamjaliona? Wote wanne uwanjani hamjaliona mkaambiana? Au mnachuuzana? Au mnataka mwingine aingie kwenye lawama? Msaidiane. Au ndio mnahalalisha hayo mambo yenu mengine? Kwa sababu wanawafuata, na wakiwafuata viongozi wenu wakiambia kachezesheni fair, naambia Mujuni leo kawa mkali kweli. Na nyinyi mnawaambia wale. Naletewa message leo umewaambia wakatudhulumu. Yanatokea hayo, msifikiri kwamba hayatokei. Yanatokea. Hivi ukisema tunaenda kuchezesha haki mpaka umtaje Mujuni au umtaje Liunda, mnaletuletea tabu nchi nzima, taharuki. Hasa hizo timu zenu pendwa hizo, maana na hizo mnazipenda pia nyinyi, lakini mko kazini, kelele imezidi, labda kwa sababu ya mitandao hii, masimu. Maana kuna mtu kazi yake kuangalia tu mwamuzi kafanya kosa gani, anakuja Kwa hiyo tusitoe nafasi hiyo. Tunatoa nafasi hiyo kwa sababu tunaruhusu kuongea nao, tunaruhusu kubagain. Na hivyo vyombo vimekuja hapa, sifikiri vimekuja tu. Tumeshakaa huko, tukaongea, tukakubaliana, na wanasema wanazo baadhi ya evidence nyingi tu ambazo zinafanyiwa kazi. Na niwaambie kabisa, mimi nitawalinda kama mtakuwa mmesimama kwenye haki. Itokee bahati mbaya. Siku zote namwambia CEO, sio mkishamuona mtu ana matatizo, kwani lazima mtangaze kwa mmemfungia? Hebu mficheni tu kimya. Sasa hao walioshughulika nao utakuta sasa ndo wanakuja, mwamuzi fulani mbona hapangwi? Wewe ndio unazungumzia mwamuzi leo? Sijui mnaliona hilo. Kwa hiyo ni vizuri haya mafunzo mliyopata hapa mkaongeze na uadilifu, ndio umesababisha muwepo hapa. Mpaka tuna mawazo tulipunguze ile grupu, tuwe na waamuzi wachache. Mtakapotoka hapa mtakwenda kuchezesha round hizi 2 3 za kwanza hizi, itatupa picha, je, mafunzo yamesaidia au twende na yale maamuzi ambayo tulikuwa nayo mwanzo kabla ya mafunzo ya kuamua kuwashughulikia. Haiwezekani. Waamuzi, waamuzi, waamuzi. Nawauliza mimi, hawa waamuzi mnatuambia sisi hawa waamuzi wakati mnazungumza nao nyinyi, lakini na nyinyi kwa nini mkubali? Mimi mtu aje aniambie fulani kaniambia hivi, niletee evidence, nitakulinda. Mwanzoni huyo mtu tutakwenda tutamuita, tumwambie aache ujinga wake, tutakapoendelea tunampoteza. Swala la kupanga matokeo, hukumu yake ni maisha. Na hizi kanuni sijazitengeneza mimi. Kanuni zile sisi tumezichukua kutoka FIFA, tumezibadilisha tu. Sehemu nyingine walikuwa wameweka dola 500,000, sisi ndo tunaweka milioni 5, angalau kuhakikisha kwamba na hizo kanuni hamna hata kanuni moja utakuta na saini yangu.
Mpaka
Imesainiwa huko na Mzee Tenga. Ni kanuni ambazo zipo. Sisi tunatukanwa sana. Tunatukanwa sana. Mimi nia yangu kubwa tuwe na waamuzi. Juzi kaenda kuchezesha Komba kule, yuko peke yake. Mimi nataka muende seti nzima. Jonesia bahati mbaya alikuwa na matatizo ya kibinafsi, hayupo. Kwanza karibu nimekuona leo, sitegemea nitakukuta hapa. Lakini Komba yuko peke yake. Sasa itokee bahati akutane na pale alikopangwa waamuzi wenzake, kuna wanaozungumza nao, wanaozungumza Kiingereza. Akikuta wanazungumza Kifaransa, ina maana atajifungia mwenyewe, sijui asema na nani. Komba upo? Hayupo. Yeye hahusiki huko.
Amehusika, ameomba ruhusa, ametoka kidogo.
Ameomba ruhusa.
Akasema nirudi
Kwa hiyo tunataka muende mbele. Muende mbele, mtuwakilishe. Burundi hao wana waamuzi wengi chungu zima. Wanakwenda kwa sababu wameamua kusimama kwenye misingi mizuri. Wanatushinda ukanda wetu wote huu. Nadhani Burundi ndio na waamuzi wengi ambao wanachezesha mashindano ya kimataifa kuliko sehemu nyingine. Lakini tukicheza nao sisi Burundi tunawafunga. Akitufunga basi itokee bahati mbaya. Kwa nini? Nyie mnashindwa nini? Kuna mikakati tumeipanga, na hiyo mikakati tuko mbioni kuitekeleza, isiokuwa kwa sababu sisi tuna michakato inayokwenda. Basi hebu tuzuieni kabla hiyo michakato haijafika, hizi round mtakazokwenda kuchezesha tuone mabadiliko. Tukiona mabadiliko sisi tutarudi nyuma. Lakini asipokuwepo mabadiliko, bana, ukiniharibia mchezo na kutoa afu uende ukapambane ili niondoke kuwa rais, kwa sababu bila mimi kuondoka kuwa rais huwezi kurudi hapa kwenye mpira.
Sijui tumeelewana? Mmeambiwa mambo mengi sana, lakini bado inabidi tuongee, tuwaambie. Wote sisi hapa tunapewa timu. Mimi kila wiki nabadilishwa timu, kila baada ya mchezo naambiwa huyu Yanga, Simba, wala hawanitaji timu yangu. Mimi timu yangu Coastal Union, wala siwafichi. Kifungwa Coast na Manchester, hata nyumbani kwangu wanajua. Waende kwa usalama. Marafiki zangu wanajua kabisa. Lakini nabaki naumia. Lakini hizi timu nyingine hizi zinacheza, yanatokea pia haya yanayotokea hayakuzwi wala hayaonekani. Lakini kwa sababu nyie mnawakaribisha, mnaongea nao hao watu. Hao watu wanakwenda wameshawapa mpaka na gharama. Mnaongea nao wanajua gharama yake kiasi hiki, na hawana siri. Wenyewe wataifanya wana siri kwenye timu zao, lakini kutatoka mmoja na rafiki yake atakwenda atamueleza huku. Na wewe akikaa anaweza kazuia siku mbili tatu, lakini akikutana na wenzake tena akiona siku timu huko imefungwa, hiyo siri pia akapewa na rafiki yake, anaamua anawaambia wenzake, bana unajua wanafanya hivi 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 hivi. Na hata sisi tunawajua watu wanaotumiwa kuja kwenu. Tukiamua dakika moja tu tunawakabidhi sisi wale wanaowafuata kwa vyombo. Baada ya masaa matatu sita tayari tutakuwa na orodha nzima, kwa sababu watu wenyewe tunawajua, hata uvumilivu huo hawana. Wataeleza kila kitu. Sasa kwa nini twende wapi huko? Huu mpira ni furaha nini? Na kuna wenzetu ni marafiki zetu, tunacheka nao, tunaogopa sisi tukawapoteza kwenye mpira. Ingawa mimi naenda mmoja mmoja namwambia, wewe acha ujinga wako na kujua unafanya hivi unafanya hivi. Msifikiri kwa kuna kitu kinachofanyika ambacho hakijulikani. Vinajulikana. Na saa nyingine hata mnarekodiwa, saa nyingine hata hiyo miamala pia inaweza ikapatikana. Hata mkibadilisha namba, hizo namba mkibadilisha inafuatiliwa hiyo namba frequency, na baadaye unaweza kujulikana. Hebu turudi. Tumejitahidi kuboresha, ingawa tunajua haitoshi, lakini tunaboresha. Sababu nafikiria labda hii kiasi tunachokigaia kwa hao watu wengi wote hawa, kwa nini tusiwapunguze tukawa na wachache angalau wakagawana yeye? Lakini si ajabu hao wachache pia tutakaowapunguza, wengine ndio hao manunda. Wanakuja wanatuharibia. Sidhani kama tukiongea tukisema tunaongea kwa muda mrefu nini, kama mtu muda mlokaa hapa mmeshindwa kuelewa na mmeshindwa kuamua, hata tufanye nini, tabaki hivyo hivyo. Sisi tunasema tutawapima katika kipindi hiki mnachoenda weekend hii mnakwenda kuchezesha mechi hizo, nendeni kachezesheni. Na unapochezesha haki, hata yule aliyofungwa anarudi mwenyewe anakubali. Na baadhi ya timu nyingi ukiondoa hizo timu mbili hizo, wakifungwa kihalali wananyamaza tu, unakuta wanapeana mkono na wala hawana tatizo. Anaweza kakasirika tu pale, lakini hata ukija ukimuuliza kwamba mwamuzi kachezesha vizuri, tunaambiwa mwamuzi kachezesha vizuri. Basi tu bahati haikuwa upande wetu, tunapoteza. Lakini hao wengine akikosa tu hata draw ni matatizo, kwamba kuna mkono wa mtu, kuna mkono wa Karia, kuna nini. Lakini ni mashahidi wangu, hata siku moja sija influence jambo lolote kwenye nini. Hebu tuondoke leo na dhamira moja ya kwenda kubadilika. Lakini sio tunabadilika tu, tuongeze na umakini, tusiwe wavivu, tusaidiane. Sio vile vile vya mawasiliano havitoshi, eh?
Naam. Havitoshi.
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 Nadhani hilo ndio jambo la msingi sasa hivi, angalau tuhangaike tuvipate vile vifaa vya mawasiliano ili mwe mnawasiliana kwa haraka zaidi.
Ziko seti ngapi Mkongo?
4.
Ziko? Ziko nane.
8.
Na zinahitajika
Ingekuwepo katika kila uwanja angalau unaotumika.
sawa.
Kwa hiyo tutaangalia ikiwezekana mpaka katikati ya Machi au Aprili angalau tuwe tumefanikiwa. Tutaomba tutakapoongea na waziri au katibu mkuu au BMT, basi kama kuna jambo walikuwa wanataka kufanya, ikiwezekana hata watukopeshe hela kama wanazo, twende tukanunue hivyo vifaa vya mawasiliano. Vina wanawasiliana wale wenyewe au kuna mtu mwingine anaweza pia kukaa na mawasiliano? Maana wale wa Ulaya yanakuwa yamerekodiwa, yanarekodiwa pia wanasikiliza wao wanne.
Wanawasiliana wanne kutoka.
Maana kuna mwingine yale ndio unakuta wenzetu wale wajanja sana, mkuta mtu mwanzo nilifikiria kwamba kwa ajili ya COVID anaongea na mwenzake, kumbe anaogopa kwa sababu vyombo viko pale visije vikasikia anasema nini. Maana yale mawasiliano pia anataka na wewe behavior yako mle uwanjani. Si ajabu mwingine mnawatukana wachezaji, mnawaprovoke. Ukiwatukana wachezaji basi. Lakini kama mtu akitukana mchezaji aliyoko mezani na mwingine mtasikia, mtaonyana. Sawa jamani? Hebu tuwe friendly. Kayoko, upo? Kayoko baba umekuwa mkali kama mimi bana. Chezesha vizuri lakini saa nyingine unakuwa mkali sana. Mpaka TV inakuonyesha. Mpaka TV inakuonyesha kidogo kuwa friendly, sawa? Uko vizuri lakini kidogo kuwa friendly. Saa nyingine ukiwa mkali sana. Naambia kama mimi na mimi saa nyingine ukinikuta saa nyingine ni mkali pia, lakini ni vizuri. Na nimemtolea mfano Kayoko, lakini ina maana ndio tabia hizo tunataka angalau muwe friendly. Mkiwa friendly pia inakuwa ni vizuri. Na bahati nzuri mechi zinaonyeshwa, yule ambaye utakuwa friendly alafu bado ataendelea kuwa katika hali ambayo sio, na nadhani mna hakika kwamba sasa hivi angalau mkenda kutakuwa na mabadiliko makubwa. Lakini muendelee kusoma, muendelee kujifunza, mshauriane. Mkitoka kwenye mechi pigianeni simu, kama kuna mwenzenu kaghafilika mnamwambia hilo ulifanya, mkimwambia wakati mwingine hawezi kurudia, atakuwa makini zaidi. Ndio mambo ambayo tunatakiwa tufanye, tushirikiane. Lakini pia niliongea na Liunda na Mujuni nyuma huko, sio mwenyewe unamwambia.
Tunazitumia sana.
Kwa hiyo mnaambiwa angalau ukitoka pale unakwenda unajifunza. Sasa mkimuita mnamwambia mara ya kwanza, mara ya pili asikii, bana akafanye kazi nyingine tu. Sawa jamani? Mimi sina mengi zaidi ya kuongea, nadhani hayo nimeongea na mmeona nilivyoongea na hisia kali hizi. Sio ametujoin tukiwa hapa na mjumbe wa kamati ya utendaji Mzee Sudi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji naye, na pia mwenyekiti wa mkoa wa Tanga ametujoin hapa. Tusaidieni hao wachambuzi, asijui waandishi wa habari, bwana mzee ambao wanawajaji kabla, ni sehemu yao, lakini tutawaelimisha na wengine hatuwezi kuwachukulia hatua, kuwapeleka maadili. Ukikuta mtu kapelekwa maadili, ina maana ni football family. Ni football family ambaye ana sehemu ya kusemea, lakini yule mwandishi hana sehemu ya kusemea. Kwa hiyo tunamwacha aseme, lakini tutawaelimisha, tutafanya tuwaelimishe. Tunaambia wakali sana tunafungia, lakini tunafungia kama mtu atakuwa amekwenda katika utaratibu ambao sio tofauti. Tunakubali kukosolewa, wala hatukatai, tunakosolewa sana, lakini unapokuwa ni mtu ambaye una nafasi ya kuja kwenye chombo kulizungumzia jambo lako. Swala la kuwa na mainstructor mikoani tumeshalizungumza hilo mwenyekiti. Tumesema kwamba tuangalie jinsi gani ya kufanya, kwa sababu wengi kweli naona pale nikija, hao wote Dar es Salaam wasikia huyu katoka Mwanza, katoka wapi? Haya, huyu ana nauli amefika. Asikuwa na nauli au asikuwa na sehemu ya kukaa atafanya nini? Kwa hiyo tutajitahidi ikiwezekana kila mkoa, lakini pia ku identify kule Tufanye tupate wakufunzi wa mkoa, lakini na wakufunzi wakubwa nyinyi muwe na utaratibu wa kupita angalau kwenda. Kuna mabadiliko fulani tutayafanya ya kimuundo, uendeshaji wa masuala yenu na kuangalia jinsi gani ya wao na wapanga. Na mpira kama jambo lolote jingine, ufanisi ni kitu kikubwa. Atakayekuwa anaonekana mfanisi atapata mechi nyingi, na zile mechi ambazo tunaona kabisa kwamba zina mihemu, ule uvumilivu na management ya mechi ile, commanding pia itasaidia kuhakikisha kwamba angalau tunakujaji upewe mechi ya aina gani. Sawa jamani? Tuwe kitu kimoja. Kama kuna mimi nawapenda wote, hayo ya nyuma siyajui wala sitaki kurudia. Hata nikiangalia sura mkivaa zile nguo zenu na mliovaa hapa sijui yupi ni yupi. Nimkumbuka tu Kayoko huko kwa sababu anatoa macho mkali sana. Nisamehe bwana Kayoko, nimetumia mfano wako, lakini kwa sasa hivi hebu twende, tumezaliwa upya. Kwa wale wa Kristo sijui unaanza kubatizwa. Shabatizwa haya, mrudi basi washangae wakatafute sehemu nyingine ya chaka.